Mkazi wa Kitanzini Iringa, Atka Kivenule mwenye umri wa miaka 25 aliyekuwa na ujauzito wa miezi miwili amebakwa na kuuawa kwa kukabwa koo katika tukio lililotokea usiku wa kuamkia Jumapili nyumbani kwake mjini Iringa. Kamanda wa polisi mkoa wa Iringa, Allan Bukumbi, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, lakini majukumu mengine ya kikazi hayakumwezesha kuzungumza na wanahabari hadi habari hii inakwenda mitamboni. Mmoja wa maofisa wa polisi Iringa ambaye si msemaji wa jeshi hilo alimtaja kijana mfanyabiashara wa viatu vya mtumba alifahamika kwa jina la Mohamed Njali maarufu kama Muddy kuwa amekamatwa akihusishwa na tukio hilo. Muddy anayeishi nyumba ya pili kutoka nyumba ya marehemu alikamatwa akiwa na simu ya marehemu, suti ya mume wa marehemu na pasi anavyodaiwa kuvichukua baada ya kutekeleza unyama huo. Mume wa marehemu Adeline Michael Kileo alisema tukio hilo lilitekelezwa wakati yeye akiwa baa ya jirani na nyumbani kwao Kitanzini mjini Iringa akitazama pambano la ndondi la Twaha Kasim Kiduku na bondia kutoka Misri lililofanyika mwishoni mwa wiki hii Mtwara. Kileo alisema mkewe aliyekuwa na ujauzito wa miezi miwili alifanyiwa unyama huo baada ya mtuhumiwa huyo kuvamia nyumbani kwake yeye akiwa hajarudi. Alisema wakati akifanya uvamizi huo, mkewe alikuwa chumbani na mtoto wao mdogo wa kike mwenye umri wa miaka 5 aliyejificha huku akishuhudia mama yake akibakwa. Nikinukuu maneno ya Kileo amesema mtoto alijificha wakati mtuhumiwa huyo akivunja mlango na alishuhudia mama yake akipigwa kabla ya kufanyiwa unyama mwingine na baadaye kupoteza maisha. Alisema Kileo. Mimi naitwa Nezia Morris na hii ni Global TV Online. Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Maisha sasa yamerahisishwa sana. Kupitia Global App unaweza kuuza, kununua na hata kujiendeleza kielimu kupitia programu ya Past Papers na Gulio ndani ya Global App. Kupitia Past Papers, mwanafunzi wa chuo hukutanishwa na marejeo ya mitihani mbalimbali toka vyuo vikuu tofauti hapa nchini. Na kupitia Gulio, mteja huweza kufanya manunuzi ya bidhaa yoyote ile na kuwasiliana na muuzaji moja kwa moja. Pakua Global App kupitia simu yako ya mkononi. Kwa Android ingia Play Store na kwa iOS ingia App Store. Pakua Global App ukutanishwe na ndoto zako. Global App inawaleta watu pamoja.